Alimtazama kwa jicho la husuda akasonya. Nyie Waketwa ni watu wa ajabu sana. Mwanzo Mwamba ni nani kwangu? Yule ni sawa na kidagaa tu. Atashindana vipi na papa? Bure mnapoteza muda wenu kujaribu kumteua apigane na shujaa kama mimi. Mtaaibika siku ya uchaguzi. Msalie kuuma vidole. Sagilu alizidi kumtapishi. Alipoona Mangwasha hashughuliki naye, alitamka kwa hasira. Basi mfahamu hivi, nyama wote wanga wako, mkuza pezi ni papa, nami hapa ndiye papa. Mtabakia kushika tama na kuuma vidonda. Msalie kukalia vidonda. Bure nyie. Kisha alijitoma ndani afisini mwa Chifu Mshabaha.
Tangu lini mlima wa changarawe ukashindana na mlima wa mwamba? Mangwasha alijisikia kusema. Mangwasha aliwasikia akina chifu wakicheka na kupiga makofi humo afisini. Alishangaa ni kipi kilichowafurahisha jinsi ile. Alinyata nyatunyatu hadi mlangoni, akatega sikio na kusikiliza. Hakupata lolote la maana isipokuwa alimsikia Sagilu akisema, "Piga ngoma usikie mlio wake kaka. Naona ataicheza tu."
Ngoma gani hiyo? Ni nani ambaye ataicheza ngoma? Mangwasha alijiuliza. Aliposikia kiti kinavutwa kama mtu aliyeinuka, alirudi mbio na kukaa. Sagilu alitoka bila kumtazama, akafuuza hadi nje. Mangwasha alituhumu kwamba Sagilu keshaupata ukweli mtupu kumhusu Mrima, ukweli ambao sasa ulimkereketa maini. Aidha, alijua kuna jambo kubwa lililomleta mzee huyo. Kitambo kidogo, Chifu Mshabaha alitoka. Mkononi alishika bahasha kubwa iliyokuwa imeshehenezwa vitu hadi ikafura. Chifu aliliendea gari lake na kutoka mbio. Hakuchukua askari wake kama kawaida wala kusema angerudi saa ngapi.
Hili lilimtia Mangwasha wasiwasi zaidi. Mwishowe, alitupilia wazo hilo mbali. Alijua uchaguzi wa mchujo ulikuwa karibu. Hivyo, mengi yalikuwa yakitendeka. Isitoshe, Sagilu alikuwa katika kinyang'anyiro hicho. Rafikiye Mtemi pia alitaka kuhifadhi kiti chake. Aliwaza kuwa labda watu hao walikuwa wakipiga kampeni zao. Alipokuwa akijiandaa kuondoka afisini jioni, Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake. Tabasamu lilichanua usoni utadhani alitunukiwa nyota ya jela.
Mangwasha alifika nyumbani akaikuta jamaa yake ikiwa na furaha sana. Baba na watoto walicheka kwa furaha huku wakitazama runinga. Ninatumaini mmekamilisha kazi mlizopewa shuleni? Mangwasha aliwauliza watoto baada ya salamu. Tumefanya zote, mama. Lakini kuna swali moja la business ambalo lilinishinda, Sayori alitamka. Lipi hilo? Mbona hukumuuliza babako? Yeye ni bingwa wa mambo hayo. Ni mtaalamu tosha. Baba alimwonyesha, Kajewa alitamka. Alimwonyesha njia ya kulifanya au alimwonyesha jibu? Mama aliuliza. Alimwonyesha jinsi ya kufanya na jibu pia. Wote wakacheka. Hapana, hukunipa jibu. Nilifanya mwenyewe. Lakini baba, nakisi ya bajeti ni nini? Sayori aliuliza.
Ni pale ambapo matumizi ya serikali yanazidi pato lake katika mwaka. Yaani matumizi ya serikali yanakuwa mengi zaidi kuliko pesa inazopata katika mwaka, baba alimweleza. Kwa hivyo serikali ikiendelea kuwa na nakisi, nchi itafilisika? Sayori aliuliza. Ndiyo, maisha yatazidi kuwa magumu, baba alieleza. Halafu kutakuwa na mfuko wa bei.
Na hali hii inaweza kusababisha serikali kutoa ushuru zaidi ili kufidia pato la nchi? Sare aliuliza. Ewa, hapo ndipo hasa. Sasa umeelewa? Baba alimuuliza. Ndiyo, baba. Hata mimi nimemueleza hivyo, mama alisema, lakini hakuelewa. Pengine aliutumia maneno mengi hata ukamkanganya mtoto, baba alisema na wote wakacheka.
Mangwasha aliingia chumbani. Humo aliona kitu ambacho kilimshangaza. Alipata bahasha kubwa juu ya kabati ambayo ilimkumbusha ile aliyomwona nayo Chifu Mshabaha. Moyo ulianza kwenda mbio. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Aliichukua na kuitazama vizuri. Ndiyo hasa, ilikuwa imetiwa gudi nyekundu ikafungwa barabara. Lakini sasa bahasha ilikuwa imetatanuliwa na gudi kuachana nayo. Haikuandikwa jina lakini ilikuwa imesaki vitu. Labda karatasi au hata pesa. Wazo la pesa lilipomjia alianza kuhaha, mikono ikiwa inatetemeka. Alichungulia ndani. Hakuamini macho yake.
Marundo ya noti za shilingi 1,000 yalishona mle ndani. Juu ya hizo noti kulikuwa na kijikaratasi cha manjano kilichoandikwa kwa wino mweusi. Mangwasha alikichukua haraka na kukificha ndani ya sidiria yake. Aliichukua bahasha na kuificha uvunguni mwa kitanda. Alitaka kuifungua baadaye kujua hesabu ya pesa zilizokuwemo. Akili hazikumkaa. Alijua Mrima ataipata tu. Aliinama na kuichukua mbio. Kisha alikunja vizuri na kuifunika kitambaa. Halafu akaificha ndani ya foronya ya mto wa kitanda. Alipokuwa akitataa mle ndani, Mrima aliingia, macho yakiangaza kila pembe. "Umepoteza kitu au ni nini?" Mangwasha alimuuliza. "Ah, hapana," alisema ila alionyesha wasiwasi mwingi.
Alianza kupekuapekua vitu ndani ya kabati kama mtu anayetafuta kitu kilichopotea. Alitupatupa vitu ovyo kama mwendawazimu. Mangwasha alitulia tu kuangalia jinsi mumewe alivyokuwa akichakura mfano wa kuku anayetaka kutaga mayai. Mwishowe, Mrima alimgeukia na kumuuliza, "Kulikuwa na bahasha hapa, umeiona?" La, hata. Nimeingia huku sasa hivi, wala sikushughulika kujua vilivyoko juu ya kabati. Umesema juu ya kabati? Mrima aliuliza kwa shaka. Au ulisema ndani ya kabati? Mangwasha aliuliza. Nina hakika bahasha ilikuwa juu ya kabati na wala si ndani.
Nawe umesema juu ya kabati, kuonyesha kwamba una hakika ilikuwa juu ya kabati. Mrima alitamka huku akimkazia macho. Acha mchezo wako huo wa maneno. Wala sikumbuki kusema juu ya kabati. Nimesema tu. Kwani bahasha ilikuwa juu ya kabati? Mangwasha aliuliza. Ndivyo nilivyosema. Nawe umeingia humu na kuashiria kwamba bahasha ilikuwa juu ya kabati. Mrima alitamka, wasiwasi ukidhihiri usoni.
Sikiliza Mrima, mimi sikuashiria chochote. Nimetoa kauli ya jumla tu kwamba sikushughulika kujua vilivyokuwa juu ya kabati. Sasa mbona unaongea kama ambaye una hakika mimi ndiye niliyeichukua? Kutokana na kauli yako unajua iliko. Naitaka sasa hivi. Najua umeichukua.
Wataka nikuambie mara ngapi sijui iliko?
Endelea.
Wataka nikuambie mara ngapi sijui iliko? Kwani ililetwa na nani? Mangwasha aliuliza. Unasikia tena unayoyasema, umeuliza ililetwa na nani? Kumaanisha kwamba si mimi niliyeileta bali ni mtu fulani. Bila shaka unamjua mtu huyo, Mrima alisisitiza. Naona akili yako inakucheza shere. Fikiria vizuri pahali ulipoweka bahasha yako, Mangwasha alitamka na kutoka. Mrima aliduwaa, hakujua iliko bahasha ambayo ingemfungulia milango ya heri. Pengine ingemtoa katika maisha yale ya kujikunakuna. Ingemfanya kujua namna atakavyojenga duka jingine na kumuingiza katika pepo la furaha daima. Haidhuru, atakuwa amewaendea kinyume watu wake waliopenda. Lakini ni lipi lisilowezekana mbele ya pesa?
Kwanza nani angejua amepokea malaki hayo kwa sababu gani? Ah, potelea mbali, aliwaza. Siku hizi kila mtu anazisaka chapaa. Haijalishi ni kwa njia gani ilimradi maisha yanyooke. Kisha alisita na kusema kimoyomoyo. Utu. Kwani mtu atakula utu? Inafaa mtu ajijenge kwanza na njia yoyote ile kisha afikirie masuala ya utu baadaye. Au hata aungame baadaye. Mungu si Athumani. Atamsikiliza na kupokea msamaha wake. Nani asiyeiba au kupokea mlungula siku hizi? Mimi sitakuwa wa kwanza wala wa mwisho. Mrima alijishika kichwa huku akiwaza mahali iliko bahasha yake.
Balaa gani hii sasa? Alitazamia kujenga duka la jumla na kufungua kurasa mpya katika maisha yake. Ukurasa ambao kila mtu angetaka kuwa nao. Ukurasa wa heri na buraa. Wakati watu wanasaka kazi zisizopatikana na kukimbiza hela zilizowakimbia, yeye angestaladhi tu. Hangetoa hata tone la jasho bali angekula hata vya bwerere hadi uchaguzi mkuu upite. Potelea mbali kama mshindi wa kiti cha mtemi angekuwa nani? Sasa Mrima anaiona natija hiyo ikimponyoka na kupeperuka peperu.